Haleluya! Ukisoma katika Waamuzi 7 mstari wa 9, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, anamwambia nani? Gideoni, ondoka Gideoni, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Yaani Bwana anamwambia ondoka, ile kambi ya Midiani yenye wanajeshi kama nzige na ngamia kama mchanga wa bahari, nimeitia mikononi, katika mikono yako. Biblia inazungumza katika Waamuzi 7 mstari wa 10, Bwana anamwambia lakini ukiogopa, ina maana bado kulikuwa na hofu ndani ya Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kama lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kabisa. Mstari wa 11, nawe utasikia wanaoyasema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake. Kwa nini alishuka na Pura mtumishi wake? Bado alikuwa anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngozi imemloa umande, ngozi ikawa kavu, lakini bado anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Imani inatakiwa upandishe viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Anaogopa akashuka. Sasa Bwana Pura, hata nikienda nawe kidogo naona kama tutakuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaondoka na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Akafika. Na mimi nilikuwa najiuliza kwa nini alifika. Kuna namna ambayo lazima Mungu aliwapiga upofu maadui zake wa kuona. Si unanielewa vizuri? Kuna namna aliwapiga upofu maadui zake wa kuona. Biblia inasema katika ule mstari nao wa Midian na Waamaleki nao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi. Sikiliza, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, maana wanakuja kubeba mali, mfano wa mchanga ufuoni kwa wingi. Gideoni ameshaingia kambini, anaona wingi wa nzige, akili inamjia kuna watu 300 kule, tupigane na hawa. Anaangalia ngamia hawana hesabu, ni kama mchanga ufuoni mwa bahari. Anaangalia kule kwake, anasema leo twafa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini Mungu anataka kitu akihakikishe ili mikono ya yule Gideon itiwe nguvu? Maana ndipo anasema ya kwamba nawe utasikia wanayonena, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kabisa. Mikono yake, japo Mungu ameshaweka wana wa Midiani, wa Maleki na wana wa Mashariki mikononi Gideon, lakini yule aliyepewa nguvu hiyo bado mikono haina nguvu, hana imani kwamba yeye ni shujaa aliyechaguliwa na Mungu, aliyependwa na Mungu, aliyekusudiwa na Mungu kuwaokoa wana wa Israeli. Tena ana nguvu ya kuwapiga kama anavyopiga mtu mmoja. Bado mstari wa 3, hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimwadisia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mstari wa 14. Sikiliza, Gideoni anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usisahau kwamba anaogopa, yuko na Pura mtumishi wake. Mstari wa 14, mwenzake akamjibu akasema, Habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninatamani muelewe kitu kimoja. Bwana amesema nimeshawatia mikononi mwako. Nenda, kama unaogopa nenda na Pura. Utakayoyasikia yatatia nguvu mikono yako. Anaenda kule, anasikia ndoto ya shairi, halafu yule anayetafsiri analitaja jina la Gideon, anataja mpaka baba yake Yoashi, anazungumza kwamba ndivyo ambavyo tumetiwa mikononi mwake. Unajua, mpaka adui anazungumza habari hizi. Sikiliza yaliyotokea. Ikawa aliposikia, mstari wa 15, habari ya ile ndoto na tafsiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana amewatia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Sasa hapa ndipo ninapoanza kuiona huyu Gideon ni mwanasiasa. Wewe hujatambua kwa nini mwanasiasa? Mungu amesema nimewatia mikononi mwangu. Ndoto inatafsiriwa nimetiwa mikononi mwangu. Yeye anarudi anawaambia wametiwa mikononi mwenu. Mikononi mwenu kwa nani? Si siasa sasa. Bwana Yesu, wewe sema wametiwa mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huu unataka kukuonyesha kwamba uwe makini sana na vitu unavyovisikiliza. Katika safari ya kwenda mbinguni, kuwa makini na vitu unavyosikiliza. Na ndio maana ni hatari sana kuwa na walimu wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, kwa nini Mungu anajali sana vitu ambavyo Gideon atakwenda kuvisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Gideoni, wewe nenda ukasikilize, halafu ukishasikiliza ndipo mikono yako itakapotiwa nguvu. Kama unaogopa, ondoka na mtumishi wako Pura, maana ninajua utakaposikiliza utajiuliza, hivi kwa nini niliondoka na Pura wakati Bwana ameshatia mikononi mwetu adui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika vita vya kuishinda dhambi na utakatifu, kuwa makini na nini unachokisikia. Kinachokusikia kinaweza kikalegeza mikono yako ukasema siwezi, ila unapokuwa makini na unachokisikiliza kinaweza kukutia nguvu ukasema ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika vita hivi vya nyakati zote, vita kati ya utakatifu na vita kati ya dhambi na maisha ya dhambi, ninataka nikwambie kuwa makini, kuwa makini. Watu wengi nimewasikia wanasema haiwezekani, haiwezekani kumpendeza Mungu, hakuna mtakatifu hapa duniani. Tatizo sio wao, tatizo hawakuwa makini na vitu wanavyovisikiliza. Badala ya vitu hivyo kuwatia nguvu ya kwamba tunaweza kuishi maisha matakatifu kwa sababu uzao wa Mungu uko ndani yetu, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huku ndiko kuishindako ulimwengu ile imani yake. Hawayasikii maneno haya, wanasikia habari nyingine, na ndio maana wanaishi maisha ya dhambi na wameizoea dhambi, wakisema tutaokolewa kwa neema. Nani kakwambia wokovu kwa neema unahusu dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana neema yenyewe inatukataza na kutufundisha kukataa, inatufundisha kukataa ubaya na mambo ya dunia. Mambo gani? Na kututaka tuishi kwa kiasi katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtu anakuambia Bwana, tutaokolewa kwa neema.
Neema gani tena? Neema ni kutenda dhambi ili neema izidi. Mbona Biblia imejibu yote? Kwa hiyo tutende dhambi ili tuondoke katika dhambi, maana neema iliyofunguliwa inatukataza kufanya mambo mabaya na kuzifata tamaa za dunia. Inatutaka tuishi kwa kiasi katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapoendelea pia tafakari maneno haya, ninaona ya kwamba imani ya Gideon imepanda, imetoka imani kwenda imani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya imani, Mkristo anatakiwa awe amepandisha viwango vya imani. Warumi 1 mstari wa 17 unasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani, bali akisita sita sina furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya Mungu, haki ya Mungu inadhihirika kwenye imani. Unataka kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, imani. Bwana Yesu asifiwe. Inadhihirika. Pandisha imani yako ikadhihirike, itoke imani hata kuingia imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani uliyokuwa unatembea nayo iache, nenda kwenye imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ni mtakatifu. Hiyo imani mwambie hii ni imani nyingine. Haleluya. Hii sio ile ya kanisa lenu. Haleluya. Hii sio ile kule tulipotoka. Haleluya. Mimi nimetoka imani, nimekwenda imani ya viwango vingine. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba utafuteni utakatifu kwa bidii, maana pasipo utakatifu hauwezi kumwona Mungu. Alafu maana Mungu mwenyewe anasema imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Waambie kiwango cha imani nilicho nacho mimi ni kama Yesu vile. Haleluya. Wakikuuliza kwa nini kama Yesu, maana uzao wake unakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu shetani hapendi ihubiriwe kanisani. Sasa hivyo Bwana ametamani tu, maana viwango vyetu sisi sio vyao. Bwana Yesu asifiwe. Hao wasemao hakuna watakatifu, hakuna mtakatifu duniani, hivyo ni viwango vyao vya imani. Hatujasema sio Wakristo, ni Wakristo kabisa kabisa, lakini namna ya viwango vya imani ndivyo tunavyotofautiana. Sisi wenzenu ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaelewa ya kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Toka imani hata imani. Ibrania 10 mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Hautaki kusita ya kwamba jua kuanzia sasa ya kwamba wewe ni mtoto ambaye uzao wa Mungu unakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku hizi naionea dhambi sana, mpaka nasema shetani sijui amepanga nini leo, lakini huwaga naionea sana siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 17 mstari wa 20, Yesu anazungumza pamoja na ndivyo mengine, anasema ya kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Maana katika Warumi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Na ndio maana Mungu alikuwa makini sana kuangalia Gideoni anasikia nini, maana anajua kile anachosikia kina athari mbili kwenye maisha yake na katika kazi yake ya kukomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Sio ushujaa alionao, Bwana Yesu asifiwe, sio nguvu alionayo, bali ile anachokisikia kinaweza kusababisha akafa katika mazingira ya ajabu, japo ni shujaa. Na ndivyo ilivyo leo, Wakristo wengi ni uzao wa Mungu, tumezaliwa mara ya pili, lakini vile tunavyovisikia vinatunyima nguvu ya kushinda dhambi, kwa sababu havitupi imani ya kusimama mbele ya dhambi na kuiambia dhambi ng'oka, maana mimi ni uzao wa Mungu nami ninayo nguvu ya kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unamkuta mlokole unamwambia Bwana amekataza msivae vimini wa kimini. Ulimwengu anashindwa kuelewa kwamba je, unaweza kuishi pasipo hayo mambo, pasipo kuvaa suruali, pasipo kujiremba. Bwana Yesu asifiwe. Anashindwa kuelewa, yaani ninaweza kuishi pasipo kuvaa mawigi. Haleluya. Anashindwa kuelewa kwa sababu hakuwa makini na vitu anavyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anajali ni kitu gani unachosikia, basi na wewe kuwa makini, maana vinaweza vikaichafua imani yako, ukaiacha kabisa imani ya utakatifu na ushindi, ukajikuta unaishi kama wale wa imani ya chini, wakati wewe viwango vyako vya imani ni vingine kabisa. Sikiliza nikwambie, katika Waamuzi 7 mstari wa 15 na wa 16, ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu. Yaani hapo imani imepanda kiasi ya kwamba unawaona wale watu 300 kama idadi ya nzige, unaanza kuwapanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia nyinyi 300 njooni, ninawaweka vikosi vitatu vitatu ya watu 100 kaa hapa, 100 kaeni pale, na 100 kaeni pale. Mmekaa vizuri, hebu jihesabuni tena, 1 2 3 100, 1 2 3 100, 1 2 3 100. Hapana, nyinyi ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Imani imekwisha kupanda, haielewi kitu, haiambii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hapa ni mimi kutumia uwezo nilio nao, maana Bwana ameshaweka mikononi mwangu. Biblia inasema ya kwamba kisha alivyowapanga katika vikosi vitatu, ile mstari wa akawatia, Bwana Yesu asifiwe, akatia tarumbeta katika mikono yao wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo video ananichosha kabisa, hichi kiwango cha imani mimi mwenyewe hapa nakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa tarumbeta. Chukueni tarumbeta, naenda vitani, chukua tarumbeta, pa, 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 pa. Tarumbeta 300. Alipomaliza kuweka tarumbeta, akaichukua mitungi isiyo na maji, akaichukua akamwaga maji kama ilikuwepo, maana adui muombee njaa na kiu. Akasema sasa hata kiu ya mitungi ya kuwekea maji, mwaga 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 mwaga, akamwaga, kampa kila mmoja halina maji. Hapo ana silaha tarumbeta. Biblia inasema tarumbeta ilikuwa ni mkono wa kuume kama sikosei, alafu mitungi isiyo na maji mkono wa kushoto. Wanaenda vitani kupigana na watu wengi kama nzige. Kiwango cha imani, pandisha kiwango chako cha imani. Ukiona bado unashindwa na adui katika dhambi hiyo, umeikumbatia dhambi, ina maana umejiweka chini ya nguvu ya dhambi hiyo. Maana wengine wanasema mimi siwezi kuishi pasipo nyumba ndogo. Sikiliza, wewe bado hujaweza kuishinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wanasema hivi, unawezaje kwenda kazini? Yaani hata usipokee rushwa utaishije hapa duniani? Bado umejiweka chini ya nguvu ya dhambi. Adui bado anakushikilia, adui bado anakumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipomaliza ile mitungi isiyo na maji, akawapa na mienge ndani ya hiyo mitungi.
Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia maneno gani? Mstari wa 17 akawaambia, sikiliza, nitazameni, nitazameni. Wanamtazama. Bwana Yesu asifiwe. Mkafanye kama ninavyofanya mimi. Angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi itakuwa nitakavyofanya mimi, nanyi fanyeni kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo haambii tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ili ushinde ulimwengu, kila kilichozaliwa na Mungu uushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, ile imani yako. Ukiwa na imani katika safari ya kwenda mbinguni, ukajua ya kwamba yuko mtu aliyezaliwa ndani yako, naye ana uwezo wa kimungu, nao ni uzao wa Mungu, naye hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautaweza kushindwa katika dhambi. Ni maombi yangu na dua sana mbele za Bwana. Bwana akuinue katika viwango vya utakatifu, ndivyo viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri kushindwa na wala usijiweke chini ya uwezo wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usiwe ni mtoto wa Ibilisi, maana yeye hutenda dhambi toka mwanzo. Wewe ni mtoto wa Mungu, hautendi dhambi na wala dhambi haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anamwambia kupitia malaika, anambie enenda kwa uwezo wako huo utakatifu, ukaishi maisha matakatifu. Enenda kwa uwezo wako. Unao uwezo wa ajabu sana ndani yako ambao Yesu Kristo ameuachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kushinda pasipokuwa na imani, maana tunajua sasa ya kwamba tumezaliwa katika Roho. Tunafahamu, hatuna mashaka kwamba damu ya Yesu Kristo imemwagika. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mashaka ya kwamba alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Hatuna mashaka ya kwamba alidhihirishwa ili kuziondoa dhambi. Hatuna mashaka ya kwamba kila aliyempokea Bwana alipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana Mungu. Hatuna mashaka. Lakini kwa nini bado tunaishi kwenye dhambi? Ni kwa sababu hatuko makini na vile tunavyovisikia, vinatufanya tusipande viwango vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni viwango vingine vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuwa mtakatifu, pandisha viwango vyako vya imani na kuwa makini na vitu unavyovisikia. Biblia inatuambia ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefika kabisa mpakani ili wavuke mto Yordani, ili waingie kuitamalaki nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Ila wakatumwa wapelelezi 12 wakapate kuwaletea habari. Biblia inasema siku hiyo wakawaletea habari mbaya sana Waisraeli. Wana wa Israeli wakapewa habari mbaya, wakaambiwa ya kwamba ni kweli ni nchi iliyojaa maziwa na asali, ni nchi yenye manono, lakini ndani yake kuna majitu, nasi tulijiona kama mapanzi mbele yao. Wakanyong'onyea kwa sababu walisikia habari mbaya, ikaondoa imani yao. Yoshua akawaambia, sivyo hivyo watoto wa Mungu, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza. Haleluya! Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi ile. Na zaidi ya yote ya kwamba wale wanaosema ya kwamba watakuwa kwetu kama mapanzi, mimi ninaona ya kwamba sisi tutawala kama nyama vile. Bwana Yesu asifiwe. Wasio na imani hawakumuelewa Yoshua. Kalebu naye akanena akawaambia, sikilizeni wapendwa, msimtende Bwana mabaya, Bwana atatuingiza na sisi tutashinda. Wasio na imani hawakuweza kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kuwasikiliza wasio na imani wapendwa, ni wakati wa kusikiliza watu wenye viwango vya utakatifu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Usirudi nyuma, mwambie inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amen.